Okay, wafuatiliaji wa chaneli yetu ya EzyPhysics, karibu ni siku nyingine tena tukiwa tunaendelea pale tulipoishia. Upo na mimi Goodluck Lwae nikiwa nakupitisha katika somo la physics topic ya measurement, tukiwa tunamalizia hii sehemu yetu ya mwisho, na katika video iliyopita tuliweza kuangalia huu mfano and then tukaona hapo tuna sum up na jibu ambalo tunaenda kulipata obviously linakuwa katika grams. So kwa siku hii ya leo, ngoja tuangalie kuhusiana na digital beam balance. Kwamba tunasema digital beam balance is a very sensitive weighing instrument. Kwa hiyo hii ni sensitive, ina high accuracy. Then it can measure mass to an accuracy of about 0.001 gram. Kwa hiyo tunapokuwa tunaongelea kwamba ni 0.001 gram, manake inaweza ikameasure up to viwango vitatu vya desimali. Example, unaweza ukapata maybe ni 2, jibu lako 2.743 grams. Kwa hiyo tunategemea kwamba jibu letu kwa kutumia digital au electronic beam balance linakuwa in this form. Kwa hiyo tukiandika jibu hili wakati huo tumepima hicho kitu chetu kwa kutumia digital beam balance, we are correct. Lakini kule kwenye triple beam balance, hichi kitu tukikipeleka kwenye digital beam, kwenye triple beam balance kule tutapata jibu lingekuwa ni 7 ni 2.7 grams. Kwa hiyo yenyewe ingeishia hapa. Kwa hiyo tunaona the way how accurate it is. Kwa mfano kwa kutana na swali na kuuliza between these two numbers which is more accurate, tunasema this one is more accurate, na reason behind ni kwamba hii hapa ina viwango vingi vya desimali, kwa hiyo imeweza kusoma up to 3 decimal points, but in triple beam balance only one decimal point ambayo inaweza ikawa measured. Then tukiendelea hapa tunasema namna ya kutumia digital beam balance yenyewe ni very simple. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya, tunachukua kitu ambacho tunataka tukipime, tunaiwasha kwanza digital beam balance, then tunachukua kile kitu tutakipress kwenye pan. Baada ya kupress kwenye pan, kuna namba ambazo zitakuwa displayed kwenye display and then tunazisoma hapo hapo. Kwa hiyo ni more simple than triple beam balance. Kwa hiyo ni hii hapa kama hapa tunapoweza kuiona. Kwa hiyo this place tunaita hii hapa ndio pan, and this ambako tunaona kuna 00, this is the display ambayo hii ndio itatuonesha kwamba itatuonesha hicho kitu ambacho tumekipima kina uzito gani. Na hizi nne za hapa chini hizi tunaita ni button, ambazo hizi button zenyewe zitakuwa zinatuonesha first of all this red itakuwa ni ya on na off. Kuna button ambayo ni mode, inaweza ikabadilisha kwamba sasa hivi jibu langu lisiwe kwenye gram liende likawe kwenye kilogram. Kwa hiyo hizi ndo kazi za hizo button. Kwa hiyo it is very simple to use na pia ni very sensitive, na ndio maana tunaona huku pembeni imeweza kuwa covered na kioo. Kwa hiyo hii kioo kazi yake kubwa ni kuzuia upepo usiingie ndani. Kwa hiyo hii hata ikipigwa na upepo inaenda kudisplay hapa, inaenda kusoma. Kwa hiyo inahitaji sehemu ambayo imetulia, ni tulivu kwa sababu ya sensitivity. Kama tunavyojua upepo wenyewe una uzito, kwa hiyo unaweza ukawa na significance katika kile kitu ambacho tunaenda kukipima. Sasa wengi utajiuliza kwa nini tunatumia tukiingia maabara tunapewa triple beam balance badala ya digital beam balance. Kwanza kitu kikubwa ni kujua the history kwamba physics imetokea wapi. Kwa hiyo physics imetokea kwenye triple beam balance ikaja kwenye digital beam balance. Kwa hiyo that thing kwamba itatusaidia sisi kuelewa kwamba hivi vitu vimetokea wapi, na pia inategemeana na mazingira ambayo upo. Kuna mazingira mengine unakuta triple beam balance ni nyingi kuliko digital beam balance, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuzidistribute, wengine wapewe triple beam balance na wengine wapewe digital beam balance. Kwa hiyo tuna equalize na wanafunzi wote wanapewa triple beam balance. Also length. Hii ni the second basic fundamental quantity. Tunavyoongelea length ni urefu. Kwa hiyo length is the measure of distance between two points. Kwa hiyo tukiwa example tuna this point and then tuna this point. Kwa hiyo tukimeasure distance iliyopo hapa, hiyo ndo tunasema ni length. Also tunasema distance is the path taken by an object between two points kama tulivyozungumzia. Kwa hiyo distance around an object is called Circumference. Tukiwa tunazunguka tuna object. Kwa hiyo distance ambayo itakuwa covered kutoka hapa tunazunguka nayo tena tunakuja kurudi pale pale, hiyo tunaita circumference na si length tena. Kwa hiyo ni special kind ya length. The SI unit of length tunasema ni mita. Kwa hiyo hii hapa ndo kizio ambacho tunatumia kupimia length. Kwa hiyo huu umoja wa wanasayansi ulikubaliana kimataifa, jibu lolote la length linaandikwa katika meters, lakini pia tunaweza kutumia unit zingine, inategemeana. Kwa hiyo kama sehemu hatuwezi tukasema kwamba urefu wa kutoka Tanzania mpaka Marekani tukaupima in mita kwa sababu ni SI unit, no. Kwa hiyo sehemu kama kuna uzito, kuna umbali mrefu sana, hapo tunaenda kutumia unit ambayo ni kubwa. So tunazo kilomita, tunazo sentimita, pia tunazo milimita na micrometer, nanometer, picometer, femtometer. Kwa hiyo these are some few examples of other units of length. One unit of length can be converted to another unit of measurement. Kwa hiyo inategemeana, tunaweza leo hii tukaichukua kilomita tukaenda kuiconvert into picometer. Kwa hiyo ina depend sisi tunataka jibu liwaje. Unaweza kufanya swali lako at the end unakuja kupata jibu lipo in terms of kilomita, na wewe umeambiwa ulipeleke kwenye na mita or let's say millimeter. Kwa hiyo hapa inabidi tuwe aware of conversion. Kwa hiyo if you need a video concerning about easiest way of converting one unit to another, please drop a comment below. Length of objects can be measured using different instrument. Kwa hiyo kama tulivyoona kule kwenye mass kwamba mass inapimwa na vifaa viwili mainly ambavyo ni triple beam balance na digital beam balance. Pia huku tunavyo vifaa ambavyo vinatumika kwenye kupima length. Mfano wa hivyo vifaa ni tunayo meter ruler, tunayo vernier caliper, tunayo micrometer screw gauge. Kwa hiyo hapa tunaona kitu ni meter ruler. Sisi tumeshazoea kukutana na ruler. Why today it is meter ruler? Kwa hiyo tutaenda kujifunza why it is meter ruler, why not ruler, why not a centimeter ruler. Kwa hapa tutaenda kuangalia this one is a vernier caliper and this one is a micrometer screw gauge and the last one is a meter ruler. Kwa hiyo the reason behind kwamba kwa nini hii imeitwa ni meter ruler and not otherwise ni kwamba yenyewe iko ina 100 cm, ambayo hii 100 cm is simply equal to 1 meter. Kwa hiyo this one is the longest ruler ambazo ni tofauti na tunazotumia kawaida. Kwa hiyo tukiingia maabara itatuhitaji sometimes tupime length up to maybe 80 cm. Kwa hiyo hatuwezi tukatumia ruler ambayo ina 30 cm, tunatumia hii ambayo ina 100 cm. Kwa hiyo ikiwa imeishia kwenye 50, hiyo tunaita ni half meter ruler. Kwa hiyo tukianza na meter ruler, let's see what's meter ruler. So meter ruler is an instrument that gives length in an accuracy of 0.1 cm. Kwa hiyo hapa kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukijua ni kwamba yenyewe tu ina give reading zake kwenye about 0.1 figure. Kwa hiyo inakuwa ina one decimal point. Kwa tutegemei kwamba mtu amepima urefu kwa kutumia meter ruler and then ampata 2.74 cm. Hiki kitu kinakuwa ni impossible kwamba hakiwezekani. Hii nne umeweza kuisomea wapi? Umeisomaje? Umeisoma somaje? Kwa hiyo lazima tuwe makini, hata kama unataka kuongeza, unataka useme kwamba uko accurate kwamba umeweza kupima hadi hii, lakini sisi tunajua kwamba meter ruler haiwezi kaonesha kitu hichi, maybe vifaa hivyo ambavyo tunaenda kuviangalia baada ya meter ruler. Kwa hiyo hapo unakuwa aware. Kwa hiyo kama unaweka kiwango cha desimali, umepima na umepata kiwango cha desimali kwa kutumia meter ruler, hakikisha hakivuki kimoja, kwa hiyo kinabakia kwa kimoja. Example 2.4 cm. Kwa hiyo reading yake inaweza ikawa ni x.x cm na sio x.xx. Kwa hiyo hizi x inaweza ikawa ni namba yoyote au inaweza ikawa ni x millimeter. Kwa hiyo ikiwa in terms of millimeter inakuwa ina upande mmoja, yani inakuwa haina decimal places. When measuring an object with meter ruler and obtain reading of hii hapa. Kwa kama tumepima kitu kwa kutumia meter ruler na tukapata Urefu wetu ni 54.64 cm. Tunasema this one is totally wrong kwa sababu meter rule haina accuracy hapa. Tumeona kwamba accuracy yake ni 0.1, kwa hiyo haiwezi ikawa ina accuracy ya 0.001 cm. Kwa hiyo this thing it is wrong. Vernier caliper. So tunaingia kwenye kifaa kingine ambacho kinatusaidia kupima length ambacho ni vernier caliper. Tunasema vernier caliper is an instrument that measures length to an accuracy of 0.01 cm au 0.1 mm. Kwa hiyo hapa na kuomba ili iweze kuwa rahisi kwako, shika hii hapa kwamba is an instrument used to measure 0. Used to measure length to an accuracy of 0.01. Then the reason nitakuja kukupa huko mbele. Also, vernier caliper is the most commonly used in measuring diameter. Kwa hiyo yenyewe kama hapa tunavyoweza kuona kwenye hii diagram yetu hapa. Kwa hiyo hii diagram tumeweza kumeasure the diameter. Kwa hiyo hapa kinachokuwa measured ni diameter ya hii rod. Kwa hiyo most commonly ina measure diameter, lakini sio lazima iwe na measure diameter tu, inaweza ika measure na some other kind of length. Kwa hiyo inaweza ikapima internal diameter, pia inaweza ikapima external diameter. Tutaenda kuona internal diameter na external diameter ni zipi. Kwa hiyo ina inside jaw na outside jaw. Kwa hiyo inside jaw ni kwa ajili ya kupima inner diameter na outside jaw ni kwa ajili ya kupima external diameter. Pia inaweza ikapima depth kwa kutumia depth probe. Kwa hiyo tunawezaje kwanza kuitumia vernier caliper? Vernier caliper tunaweza kwa kutumia kwa kufuata hizi hatua. Kwa hatua ya kwanza tunasema close the jaws of the vernier caliper and observe for the zero mark difference. Kitu cha kwanza kabisa kabla tujatumia kifaa chetu ni lazima tuhakikishe kina zero error. Zero error tutaenda kuangalia what is zero error, tutaenda kuangalia huko mbele kwamba what is zero error ili tuweze kuwa aware, lakini tunasema kwanza tunairudisha zile jaw zake zinaenda kurudi nyuma ili tuhakikishe kwamba haina zero error au kama ipo ina difference gani. Namba mbili, tuna place an object to be measured between the jaws. Kwa hiyo inategemeana tunapima inside diameter au outside diameter, na hapo ndo itatupa sisi access ya kuiplace kwenye inside jaw au outside jaw. Then tuna slide vernier along the main scale until it touches object. Kwa hiyo ikishagusa tu object, sisi tunaishia hapo. Hatua ya nne, tunaenda kuread na kurekodi the value on the main scale before the zero marking. Kwa tunaenda kuona kwa tukitumia diagram tunaenda kuelewa vizuri. Don't worry. Hii ni EzyPhysics. The aid is to make everything easy. Okay, namba tano tunaenda kurekodi the value on the vernier scale that corresponds with that of the main scale, kwamba tunaenda kurekodi value iliyopo kwenye vernier scale ambayo inanyokeana moja kwa moja na ile ya kwenye main scale. Na hatua ya mwisho tunaenda kumultiply the value in step 5. Kwa hili jibu tunaenda kulipata kwenye step ya tano tunaenda kulizidisha na 0.01 ambayo hii hapa 0.01 tuliweza kuona kwamba ndo accuracy ya hii vernier caliper yetu. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia tunapoenda kusoma kwenye main scale, muda tutasoma kwenye main scale, jibu letu hapa litakuwa given in centimeter. Also hapa tutazidisha na 0.01 ambayo na yenyewe itakuwa ni centimeter. Na hatua ya mwisho majibu tuliyoyapata katika 4 step na 6 step tunaenda kuyajumlisha ili kupata reading ya kitu chetu. Kwa hiyo hapa tunapoongelea kwamba inside jaws, this one are the inside jaws and the outside jaws hizi hapa. Kwa hiyo kama tunataka kupima kitu diameter kwa upande wa ndani, kwa mfano kikombe unacho, unataka kupima diameter sehemu ya ndani, kwa hiyo tunaenda kuitumia hii hapa ambayo ni inside jaw. Hicho kikombe chetu kitaenda kuzifunika hizi jaws. Kwa hiyo kikombe kitazifunika hizi jaws and then tukiwa tunaivuta hii hapa vernier actually, na hii moja ya jaw itakuwa extended. Kwa hiyo hapa itakuwa inaongezeka mpaka itaenda kugusa pande za hicho kikombe au hicho kitu ambacho tunakipima kwa inside. Lakini kwa outside, kama tunataka tupime outside ya kitu, outside diameter, kwa mfano let's say tunataka tupime diameter ya peni. Kwa hiyo peni tutaenda kuiweka hapa, na baada ya kuiweka tutakuwa tunaisukuma hii hapa vernier iende ikaibane hiyo peni. Baada ya hapo ndo tunakuja kusoma. Sasa hapa tunapoongelea the main scale, this is the main scale and this one is the vernier scale. Kwa hiyo hapa kwenye main scale namba ambayo tunaenda kuisoma ni before zero kwenye vernier. Kwa hapa tukiangalia kwenye vernier scale tunaona kuna zero. Kwa hiyo hii namba ambayo ni kabla ya kuivuka zero. Kwa hiyo tukiwa tunatoka huku tunaenda kulia, tunaenda tunasogea, tukifika hapa tunaona kabisa tunaenda kuikaribia hii zero. Baada ya kuikaribia tu, kabla ya kuivuka, kwa hiyo namba ya kabla ya kuivuka zero ya kwenye vernier scale ndio ambayo tunaenda kuisoma. And then hii namba tuliyoisoma hapa ndio tutaita main scale. Kwa namba ambayo tutakuwa tunaisoma hapa ni hii namba ambayo ipo hapa before, kabla tujaivuka zero. Kwa hapa tutaangalia for example hapa itakuwa ni 0.8. Hii 0.8 tunaenda kuandika kwamba main scale yetu equals to 0.8 centimeter. And then itakuja kusoma kwenye vernier scale. The picture haionekani vizuri, lakini let's assume kwamba tumeenda kusoma kwenye vernier scale na tumepata iliyo correspond iliyonyookeana hapo moja kwa moja, maybe ni hii hapa nne. Nne ndio tunaona kuna mstari mmoja wapo kati ya hii hapa yote, kuna mstari mmoja ambao utakuwa umenyookeana moja kwa moja, umenyoka kutoka juu umeshuka mpaka chini, huo ndio tunaoenda kusoma. Baada ya kusoma, let's say tumepata ni nne. Hii nne inakuwa ni division, haina unit yoyote. Sasa ili tuweze kuiconvert hii nne iende kwenye sentimita, actually tutazidisha na 0.01 cm. Kwa baada ya kuzidisha na hiyo 0.01 cm, jibu ambalo tutalipata litakuwa ni 0.04 cm. Then tukumbuke kule kwenye main scale tulikuwa na 0.8 cm. Kwa hiyo kumbe hii diameter ya hichi kitu au length ya hii kitu itakuwa ni the sum of 0.8 na sum ya 0.4. Kwa hiyo ndio namna nyepesi ya kuweza kuitumia vernier caliper. Kwa hapa tukija kuangalia hizi ndo tunazoziita the inside jaw, hizi ndo outside jaw. Then tunayo main scale. Main scale ni hichi hapa Kibaha chote hizi. Hizi namba za calibration zote ndo tunaita hii ndio scale. Also tunayo depth probe ipo huku, tunayo vernier scale. Kwa hiyo vernier scale ni hii hapa ambayo ipo kwenye hii movable part. Okay, now tunaenda kuingia kwenye kifaa kingine ambacho hichi hapa kiko more accurate than vilivyopita. Kwa hiyo iko more accurate than meter ruler, pia iko more accurate than vernier caliper. Kwa hiyo micrometer screw gauge ni definition ni ile ile, inapima length, lakini kitu kikubwa ambacho kinaenda kubadilika ni accuracy. Yenyewe inapima length kwenye accuracy ya 0.001 cm. Tuliona kwenye vernier scale, kwenye vernier caliper yenyewe inapima ni accuracy of 0.01, lakini hii imeongezeka, hii ni 0.001 cm, lakini ikiwa kwenye milimita inakuwa ni 0.01 mm. Kwa hiyo hii hapa tukiconvert into millimeter inakuwa hii, na milimita hizi kuziconvert into centimeter inakuja kurudi huku. Kwa hiyo that's the same thing, but kitu kilichotofautiana hapa ni just units. Kwa hiyo it is commonly used to measure diameter, kwa hiyo diameter of wires. Kwa maabara mara nyingi ukiona unatumia micrometer screw gauge, hapo mara nyingi huwa inapima diameter of the wire, lakini sio lazima kila waya uwe unapimwa na micrometer screw gauge, na sio kila micrometer screw gauge lazima iwe inapima diameter ya waya. Kwa hiyo tukiwa tunaongelea the micrometer screw gauge ndo hii hapa. Sasa micrometer screw gauge iko na yenyewe ina pati zake. Ili tuweze kuelewa namna ya kuitumia, lazima tujue hizi pati zake ni zipi. Kwa mfano, this is the anvil. Kwa hiyo tunapokiongelea aka kachuma kalikotokeza hapa ambako kenyewe hakamove, kapo fixed, hii tunaita ni anvil. Hii ina move tu by force. Endapo tutaamua kuadjust au kuirekebisha hii hapa kuondoa zero error, ndio tutaweza tuka iroll hii tukaizungusha. Also tunayo spindle. Hii spindle ndo ina move. Kwa hiyo hii inaweza ikiingia ndani au ikatoka nje. Also tunayo hii ambayo ni sleeve scale. Tunayo hii hapa ambayo ni thimble scale. Tunayo hii hapa ambayo ni sleeve na hii hapa ndo thimble. Kwa hiyo tunaona kwamba sleeve inabeba sleeve scale, thimble inabeba thimble scale. Ratchet. Kwa hapo tunavyoongelea ratchet ni haka kapati. Sasa tukiwa tunaiangalia kwa umakini hii micrometer screw gauge, movable parts zinakuja kuwa ni hii spindle, hii thimble pamoja na ratchet. Hizi ndo zinaweza zika rotate na kuweza kumove. For example, tukiwa tunaizungusha hii thimble kuelekea clockwise moment, hii kichuma kitakuwa kinaingia ndani, na hii tukiwa tunaizungusha anti-clockwise, maanake obviously hiki kichuma kitakuwa kinarudi huku ili kutengeneza hapa space ya kuweza kuaccommodate kitu tunachokipima. Kwa hiyo kile kitu ambacho tunakipima ni lazima tuki press hapa. Kwa mfano tumeweka kitu, tunataka tuweke kitu kikubwa. Kwa hiyo hichi kitu kikubwa actually na hii hapa spindle ikiwa imeingia sana ndani hakiwezi kukaa. Kwa hiyo lazima tuzungushe thimble anti-clockwise ili hii hapa iweze kutoka kuingia ndani, and then tunaweka hicho kitu. Baada ya hapo tunaanza kuizungusha hii. Tukishaizungusha and then hapa kwenye kuzungusha wakati wa kupima tunatumia ratchet. Hii ratchet tukiwa tunaizungusha ikienda ikigusa hicho kitu ambacho tunakipima, actually huwa tunapima vitu ambavyo ni vigumu, sio vilaini. Kwa hiyo tukiweka kwa mfano gorori hapa, hii gorori baada ya kuguswa hii hapa, tukiendelea kuzungusha itakuwa inatoa clicking sound kuonyesha kwamba ndo mwisho umefika. Lakini tukiwa tunazungusha na kutumia thimble, maana itakuwa inaendelea kukaza, mwisho wa siku unaweza ukakiharibu kitu ambacho mkiweka hapo. Kwa hiyo tunashauriwa kutumia ratchet wakati wa kukaza ili kuepusha kuharibu vitu na kupata correct readings. Kwa hiyo jinsi gani tunavyoweza kuitumia micrometer screw gauge? Kitu cha kwanza tuna unscrew, tuna provide gap ambayo hii gap ndo tumeweza kuiona huku. Hii gap iwe kubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunai unscrew hii hapa, tunairudisha huku nyuma, tunaizungusha anti-clockwise ili kuweza ku provide space kubwa. Then step ya pili itakuwa ni ku hold ya wire between the anvil. Kwa mfano tunapima diameter ya wire. Kwa hiyo diameter ya wire tunaihold kati ya anvil, this is the anvil and this is spindle. Kwa hiyo tunaiweka hapa katikati. Wakati tunaiweka katikati, tutatumia ratchet kuzungusha ili kuweza kuibana huu waya. Baada ya kuubana huu waya, utaenda ukishabanwa hii hapa, tukiendelea kuizungusha itakuwa inatoa clicking sound. Hizo clicking sound zitatuashiria kwamba tumefika mwisho. Na hatua ya tatu ndio hiyo tuliokuwa tunaongelea, tunaizungusha hiyo ratchet knob clockwise ili kuweza kupata diameter ya huo waya wetu mpaka pale itakapotoa clicking sound. So, kwa hapo ndo tunasema ni mwisho. Kwa hiyo hatua inayofuatia ni ku collect readings. Tunasema kwamba tuna read the value on the sleeve. Kwa hiyo kama hapa tulivyoweza kuona, namba ambazo tunaweza kuzisoma ni value kwenye sleeve before the starting of the spindle. Kwa hapa spindle ilipoishia tu, si ndio tunasoma ile reading ambayo tunaiona. Example, kama hapa ni 10, hii ni 0, hii ni 5, hii ni 10. Kama hii ni 0, hapa itakuwa ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kwa hiyo itakuwa 11 12 13 14. Kwa hapa itakuwa ni 14. Kitu kikubwa ni kuangalia kwamba hizi hapa zimeachana kwa ngapi. Kwa hiyo zikiwa juu huwa zinaachana kwa moja moja, na zikiwa namba zipo kwa chini huwa zinaachana kwa decimal point. Example hapa ikiwa 1, inayofuatia division inayofuatia itakuwa ni 1.1, 1.2, 1.3 and so on. Kwa kama hapa ni 10, itakuwa ni 11, 11, 12, 13. Kwa utaangalia hapo micrometer screw gauge inatoa reading gani. Kwa hiyo hapa tutainote kama main scale. Kwa main scale yetu hapa itatoa 10 na kitu. And then hatua inayofuatia tutakuja kuisoma namba ambayo ipo kwenye thimble scale. Kwa hiyo tukija kuisoma hii namba kwenye thimble scale, example hii hapa tutasoma kwenye 0. Kwa nini tunasoma kwenye 0? Tunaichukua hii reference point iliyotoka huku, mstari uliotoka huku kwenye sleeve unaenda moja kwa moja mpaka kwenye thimble. Sasa huu mstari ukishafika hapa tunaenda kuprolong. Kwa hiyo tukiuprolong inatuonyesha kwamba namba ya kuisoma ni 0, na hii ndio tunaisoma na tunairekodi kama thimble scale.
Then baada ya kuirekodi hiyo namba kama thimble scale, maana hapa tunakuwa tuna readings mbili, ambayo ni ya kwanza ni main scale na ya pili ni thimble scale. Sasa value ya kwenye main scale tunaiacha kama ilivyo, na hii value inakuwa given in millimeter. Kwa example itakuwa ni 2.7, lakini itakuwa ni millimeter. Huku let's assume kwamba tumeisoma na tumeipata ni division ya 10. This is 10 division. Kwa hapa tunachokifanya tunaenda kuizidisha na 0.01, lakini hapa ni millimeter. Kwa hapo unaweza kuona sababu ni kwa nini nilikuwa nasisitiza kule tuweze kutumia kwenye micrometer screw gauge tuweze kutumia 0.01 cm, kwa sababu kote tutakuwa tunatumia 0.01, lakini utofauti ni kwamba kwenye micrometer screw gauge tutakuwa tunatumia 0.01 lakini ni millimeter, na kule kwenye vernier caliper tutakuwa tunatumia 0.01 lakini ni centimeter. Kwa njia rahisi na nzuri ya kukumbuka ni kwamba hii kwa kuwa ni micrometer screw gauge imeanzia na M, basi na huku tutakuwa tunatumia unit ambayo inaanzia na M ambayo ni millimeter. Na hatua ya mwisho tutaenda kuzichukua hizi value zote tunaenda kuzijumlisha. Kwa hiyo value ya step number 4 na step number 6 hizi zote tutaenda kuzichukua na kuzijumlisha ili kupata diameter ya waya wetu. Unit ya mwisho katika fundamental quantity basic ni time. Tunapoongelea time wote tunafahamu kwamba time ni muda. Kwa hiyo tunasema is the measure of interval between two events or periods. Kwa ni muda wa kawaida. Kwa hiyo the SI unit of time is seconds. Lakini pia zipo unit zingine kama milliseconds, tunayo microseconds, tunayo nanoseconds, hour, day, month, years. Kwa hiyo muda unaweza ukapimwa in various ways. Tunaweza kupima kwa miaka, kwa sekunde, kwa karne. Also time can be measured using wrist clock. Tunapoongelea wrist clock ni saa ambayo inavaliwa kwenye mkono, zile ndo wrist clock. Lakini maabara muda unapimwa kwa kutumia stopwatch. Kwa stopwatch ndo maabara inatumika kupima muda. Sasa tuangalie, for example, tunazo hapa kwenye picha zetu tunazo aina mbili za stopwatch. Ya kwanza ni digital stopwatch and then ya pili ni analog stopwatch. Tunapoongelea analog stopwatch, kwanza hii ndo ya kwanza, ilianza hii then ikaja ikatengenezwa digital. Sasa hii analog kama tunavyoweza kuiona na hii digital kama tunavyoweza kuiona. Kwa hiyo maabara saa ambayo inapendelewa kutumia ni digital stopwatch kwa sababu iko accurate na easy to use na pia availability iko more available. Kwa how to use a stopwatch, jinsi ya kutumia stopwatch, it is very simple. Kwanza ni lazima tuhakikishe saa yetu ipo kwenye stopwatch mode kwa kubonyeza mode button. Kwa tunavyoiongelea hii mode button ni hii hapa button. Kwa hiyo inategemeana na stopwatch yako ni model gani. Kwa hiyo kama stopwatch yako inafanana na hii niliyo display hapa, tunasema tunaibonyeza mode button hadi tuone imeenda kwenye stopwatch mode. Kwa kama hapo unaweza kuona imeanza kwenye 00019, kwa hii ndo tunaita ni stopwatch mode. Then hatua inayofuatia, in the beginning itakuwa na display 00, kwa hiyo saa yetu itakuwa ina 00 tupu. Kama haipo hapo kwenye 00 tupu, itabidi tuireset ili iweze kuanza. Kwa pale ambapo tunahitaji kupima muda wetu, example tuna experiment ya simple pendulum bob. Pale tunapokuwa tunahitaji kupima muda wetu, tunaenda kutumia start button. Kwa tunapoenda kuibonyeza start button, this one, sorry, this one, tunapoenda kubonyeza start button hapa tunaenda kuziruhusu hizi sekunde kukaunti, nukta sekunde mpaka dakika kukaunti. Kwa baada ya kukaunti tunakuwa tunafuatilia hilo tukio letu ambalo tunakuwa tuna measure time. Baada ya kuisha tunaenda kubonyeza stop button ambao in this case ya stop button na start button ndo hiyo hiyo. Kwa baada ya kubonyeza hapa moja kwa moja itakuja kuonesha kwamba huenda tumetumia dakika 2 na sekunde 39. Lakini kitu kikubwa cha kuzingatia hapa ni kwamba inategemea, uweze ukasema kwamba imetumia dakika 2 tukiwa maabara. Hatuwezi kusema tumetumia dakika 2 na sekunde 34. Hii hapa zote ilibidi tuziweka kwenye unit moja, either ziwe ni minutes au ziwe ni seconds.
Lakini kwa kuwa SI unit na most of physics experiment zina depend on seconds, kwa hiyo tunasema kwamba hii hapa mbili tutaenda kuiconvert iende kwenye second and then tunai sum up hapa. Kwa hiyo hii mbili ni sawa sawa na sekunde 120. Kumbe 120 plus 34 hapa actually tutapata ni 4, hapa ni 5 na hapa ni 1. Kwa hiyo ni 154 seconds. Kwa hiyo hilo tukio letu tunasema limechukua 154 seconds. Kwa hiyo na hiyo ndo namna rahisi ya kutumia the stopwatch. And then kama tunavyoona this one tunaita ni reset. Example kama hapa tunaona imeshaanza kuhesabu. Kama tunataka kuirudisha kwenye 00 tunabonyeza the reset button, inaenda kurudi kwenye normal. And then this is start and stop button. Na kitu cha mwisho cha kumalizia ni time period. Tunasema time period is the time taken to complete one oscillation. Kwa hiyo example tuna kitu kina swing, tuko na kitu hii ni fixed point, alafu then tumeweka kamba hapa. Hii kamba tukafunga bobo goroli. Baada ya kufunga goroli, hii goroli tukiivuta hadi huku na tukiiachia ikiwa huku, maanake goroli itakuwa inatend kufanyaje? Kuswing. Kwa hiyo huku kwenye kuswing ndo tunakoweza tukapata time period. Kwa hiyo tuiangalie hapa time period inakuwa ni ipi? Kwa hiyo hapa time period tunasema ni ule muda ambayo hii bobo imetumia ku complete one oscillation. Kwa hiyo one oscillation tunaihesabu vipi? Kwa mfano inatoka hapa ikienda hadi huku inatengeneza nusu duara, ikija ikirudi ilipoanzia tunasema hiyo ni one oscillation. Ikienda ikirudi tunasema ni second oscillation, ikienda ikirudi hiyo ni fourth. Kwa hiyo hapo inategemea tumeambiwa tuhesabu oscillations ngapi. Kwa mfano tumeambiwa tuiswing hii hapa for 30 oscillation. Kwa hiyo tunakuwa tunahesabu, let's say tunaanzia hapa, tukiiachia hii hapa bobu ikija ikienda huku ikirudi tunahesabu 1 2 mpaka 30. Inapofika 30, wakati huo mara ya kwanza baada ya kuiachia hii bobu tunaenda kuiruhusu na stopwatch yetu. Lakini njia rahisi ili tusiweze kuconfuse ni kwamba unaweza ukaiswing alafu stopwatch baadaye unakuja kuiachia, unakuja kuiruhusu baadaye. Kwa hiyo wakati ina swing tunaisubiri, ikifika in this position tuna start stopwatch yetu, ikienda ikirudi tunasema that is the one, ikienda ikirudi 2 mpaka 30. Inapofika 30 ambapo itakuja kuishia hapa, tuna stop stopwatch yetu and then tuna record time. Kwa pale muda ambao tutakuwa tumeupata tunasema labda t tumepata ni sekunde 274 seconds. Kwa kama tumepata sekunde hizi hapa kwa oscillation 30, kwa hapa tunaambiwa tutafute time period. Okay, time period tunaweza kuipataje? First of all kwamba kwanza kabla ya kufika mbali, time period ni kama time zingine, kwa hiyo unit zake zinafanana zile zile za second. Kwa hiyo yenyewe tunaidenote na letter T, capital letter T for the sake of differentiation. Kwa hiyo tunasema kwamba time period ambayo ni T ni sawa sawa na time taken ambao kama in that case tumeshaona muda ambao tulirekodi and number of oscillation. Kwa hiyo kwa kesi yetu number of oscillation ilikuwa ni 30. Kwa hiyo tukiabbreviate formula yetu inakuwa formula ya kutafuta time period sawa sawa na T over N. Kwa pale tutachukua sekunde tulizozipata tunaenda kugawanya na number of oscillation ambayo ni 30, then tunapata time period. Kwa hiyo example, calculate the time taken for 30 oscillation to give a time period of 2 seconds. Kwa hapa tukiweza kuangalia tunasema kwamba solution, kitu kikubwa cha kuanza nacho tunaanza na solution ili kazi yetu iweze kuwa smart. Tunaanza na solution, tunaandika data ambazo tumepewa. Hapa tunaona kwamba tumepewa time period of 2 seconds. The number of oscillation ambao ni tunaidenote kwa n tumepewa ni 30 oscillations. Kwa kitu ambacho tuko required nacho ni kuangalia kwamba time taken, muda ambao umetumika ni ngapi. Kwa hiyo tukirudi kwenye formula, from time period equals to time taken divided by number of oscillation, this formula. Kwa hapa ili kuweza kupata lazima kwanza tumake t, small t ambayo ni time taken as the subject of formula. Kwa hapo tuna cross multiplication, kumbe t sawa sawa na t over n. Kwa hiyo this one over 1. Kwa hapa tuki cross multiplication, kumbe t n ni sawa sawa na t and this one. Kwa hapa tukiwa tunaendelea kwamba kumbe t itakuwa ni 2 seconds times 30 of oscillation ambayo t ni 60 seconds. Kwa hiyo tunakuja ku conclude, therefore time taken equals to 30 60 seconds. Kwa thank you, and this mark the end of today. If you found this video helpful, please click the subscribe button and don't forget to share it. Usisahau kusambaza upendo kwa wengine. Thank you.